Kama tunavyofahamu, kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kimefanya safari kutokea hapa nchini Tanzania na kuelekea pale nchini Morocco. Na hii ni baada ya nyota waliosajiliwa kuweza kutua hapa nchini Tanzania, na nyota hao pamoja na wenzao waliosajiliwa na waliokuwepo msimu uliopita wataenda Morocco katika kambi ya siku 12 ambayo itakuwepo kwenye kituo cha soka cha Mohamed wa Sita kilichopo kilomita 12 kutokea pale ambapo watani wao wa jadi Simba wameweka kambi mapema wiki hii katika hoteli ya Dalwiz Resort and Spa. Kituo hicho ambacho ndipo kutakapokuwa kambi ya wachezaji 28 wa Yanga na viongozi wasiopungua 6 mbali na kocha Nasreddine Nabi, kinamilikiwa na shirikisho la soka nchini Morocco FRMF. Ni bonge moja ya kambi ya kisasa. Kituo hicho cha kisasa zaidi kilijengwa kwa msaada wa mfalme wa Morocco Mohamed wa Sita kwa lengo la kuibua vipaji na kuendeleza michezo. Ni mwendo wa dakika zisizopungua 20 kutoka mji mkuu wa Morocco Rabat kufika kitongoji cha Sel ambacho kituo hicho kipo. Eneo hilo lina ukubwa wa hekta 30 na ina miundo mbinu mbalimbali ya michezo. Sasa ukitizama kituo hiki kilivyoanzishwa, ujenzi wa kituo hicho cha Mohamed wa Sita ulianza takriban mwaka 2016 na kumalizika mwaka jana 2020. Kwa kujengwa kwa kituo hicho kunalenga kuibua michezo Morocco na kuwa namba 1 Afrika, lakini pia kufanya vizuri duniani. Kutokana na kuwa na kiu ya maendeleo, Mfalme Mohamed wa Sita alianzisha mradi huo kushirikiana na wasaidizi wake, na ni moja kati ya vituo ambavyo umegharimu euro 62 milioni ambazo ukizigeuza kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 150 kukamilika na kulitoa ajira sio ya watu zaidi chini ya 200 kwa sasa ambao wanafanya kazi hapo. Na wataalamu wa uchoraji wa majengo, ujenzi, miundombinu walipewa kazi ya kubuni aina ya michoro hiyo ambayo inafanyika. Kituo cha Mohamed wa Sita kina uwezo wa kuwalaza watu 400 kwa wakati mmoja, na eneo hilo lina hoteli 4, na katika hoteli hii ina eneo la mikutano, yani chumba cha habari, eneo la kupumzika, mgahawa, eneo la michezo mbalimbali ya kuburudisha kama pool table, gym pamoja na mazoezi mbalimbali. Pia kila hoteli ina sauna na mabwawa ya kuogelea madogo ambayo yanatumiwa na wachezaji pamoja na makocha. Mbali ya vitu hivyo, kuna eneo la mkutano wa makocha na wachezaji lenye vifaa vya kisasa vya kufundishia, televisheni ambayo unaweza kuitumia pia kufanya marejeo ya mechi na vile vya kupata taarifa za timu pinzani. Lakini pia eneo hilo la bwawa la kuogelea limewekwa kwa ajili ya kutibu wagonjwa mikono, mabega, mbavu pamoja na miguu. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinapatikana huko. Lakini pia viwanja vya kisasa, na kituo hicho kina viwanja 8 vya mpira wa miguu. Viwanja hivyo vina urefu wa zaidi ya mita 120 na vinapunguzwa kutokana na mahitaji ya timu. Kuna uwanja wa ndani ambao umejengwa kwa ajili ya timu kufanya mazoezi pamoja na hali ya hewa kubadilika. Kwa hali ya hewa ya Morocco, sio mvua tu inasababisha mazoezi kutoendelea, bali hata jua nalo huwa linasababisha hali hiyo. Ikitokea timu itafanya mazoezi kwenye uwanja wa ndani, na uwanja huo pia unatumika kwa ajili ya
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.